Tunajua Mbeya ni jiji ambalo ni la green muda wote na jiji ambalo ukienda muda wowote utakutana na amani, peace utaipata Mbeya. Basi nikwambie usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Ishaboy hapa Masesyo Online TV, all the way from Tanzania 255, na kuletea update kali, unazidi kuwa mjanja na wakijanja mitaa kwa mitaa. Ishaboy hapa. Yeah, as you know, tunajua trending ama ina trendi sana mitandaoni kwa sasa ni kuhusiana na wasanii wa kina Harmonize na Alikiba, Diamond Platnumz, lakini tunajua wanavyotendi hao waga, kuna mtu mmoja anakaa kimya, anatulia kabisa, yeye anakuwaga kama nyuma nyuma, ila akitendi yeye moto unawaka, Tanzania nzima inajua ni Vanny Boy, mnyama mkali kabisa toka Mbeya Town. Tunajua Rayvanny ni mnyama ambaye hata mtandaoni akiposti nyimbo zake waga zinaenda polepole, ila kuna kipindi zikichangamka ni nyimbo ambazo zinaenda na zinamuingizia mafanikio makubwa. Hata Harmonize analitambua hilo kuwa Rayvanny ni mtu mbadi sana na mtu mmoja mbunifu na mtu mmoja mcheshi vile vile. Rayvanny waga ana vipaji tofauti tofauti, so tumeona Rayvanny alivyokinukisha Mbeya Tanzania, kwanza support aliyoipata pale. Diamond Platnumz ameshangiliwa sana na watu wa Mbeya, mashabiki wa Mbeya wamemshabikia sana Rayvanny. Tumeona amejaza wanavyoondoka pale uwanja wa airport ya zamani, watu wanawafuata nyuma, watu ni shazi wamewafuata hadi hotelini, kuonyesha ni jinsi gani watu wa Mbeya wana upendo, Wanyakyusa wa Mbeya walivyo na upendo. Yani wameonyesha upendo kwa Rayvanny kuondoka na watu wengi, yani tuseme Wasafi, Rayvanny na Diamond Platnumz leo wameondoka na kijiji, wamedhihirisha ukubwa wao. So tumeona kabisa Harmonize anahitaji kitu cha ziada kuwakabili Diamond Platnumz na Rayvanny, na Rayvanny atakuja kuwa ni msanii ambaye atamkimbiza sana Harmonize. Harmonize asipoangalia aangalie vizuri, kwa sababu Rayvanny anakuja juu na msanii huyu ni mtu wa kasi sana. Yeye hana kiki wala hapendi sifa, ila huwa anavuma kipindi ambacho kinatakiwa. Ndio maana anakuambia time will tell. Kwa Harmonize inabidi akiangalie sana kile kichwa cha Wasafi, kwa sababu ni kichwa ambacho kina mashairi shazi na kichwa ambacho kila muda kinajituma. So apunguze sigara hizo, bangi, Harmonize hazitampeleka popote. Ishaboy hapa Masesyo Online TV, usisahau kusubscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. Ni mimi Masesyo nakuletea update kali kutokea Mbeya City. Asante.